Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Rabbu irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina wala minna wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Ij'al Allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, usikum ikhwani wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kwanza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii maagizo yake. Yaqulu Maulana jalla sha'nuhu fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwenye hii aya, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja mauti. Kwa hiyo kila mwenye uhai leo ni maiti mtarajiwa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na si vinginevyo kufa ni hatua tu miongoni mwa hatua anazopita kiumbe. Kufa ni kumaliza muda wako wa kuishi hapa duniani na unakwenda kwenye hatua nyingine ya kukaa kwenye kizuizi cha barzakhi. Na kizuizi cha barzakhi kuna maisha, kuna aina ya maisha ya barzakhi. Kila mtu atayaishi maisha hayo, nayo yenyewe yana mwisho. Yakimalizika, ukifika mwisho wake maisha ya barzakhi, tunatoka hapo.
Tunakwenda kwenye hatua nyingine ya kufufuliwa, tukabiliane na hisabu ya kile ambacho hapa tulitenda. Na ndio maana aya ikanyosha, japokuwa tunafahamu Qur'ani inazungumza kwa ufupi, lakini huwa ufupi wake unajitosheleza, ina maana pana. Iliposema wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, kufa kwenu na kuondoka kwenye maisha haya ya dunia, mlichokifanya kwenye dunia hii ndo kazi yenu, ndo amali yenu, imehifadhiwa na haipotei. Kwa hiyo baada ya kufa, maana yake ndo mnakwenda kukabiliana na malipo yenu ya kazi mlioifanya kwenye dunia hii siku ya Kiyama. Baada ya ukaguzi, tathmini, hisabu na malipo, yatatolewa matokeo. Kile ulichokifanya hapa duniani unakwenda kukuta matokeo yake, yatakuwa aidha ni mazuri au ni mabaya. Kwa vyovyote utakavyoyakuta, hayo ni yako mwenyewe, na itabidi ukabiliane na hali unayostahiki. Na ndio maana aya ikamalizia faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Kwa hakika mtu kati yenu atakayeepushwa na kuingizwa motoni na akafanikiwa kuingizwa peponi. Zuhziha sio zahzaha, wa udkhila sio wadakhala. Matokeo utakayoyakuta ni kazi uliyoiandaa mwenyewe, lakini taufiki ya mambo yote iko kwa Allah al-Khaliq, muumba. Kwa hivyo ndo maana panatangulizwa sana katika hutuba zetu za Ijumaa taqwa Allah, kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kuheshimu na kufuata taratibu zake.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.